Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtizamaji wa chaneli yetu ya Injili nje ya Kuta za Kanisa. Tunakukaribisha tena kuendelea na vipindi ambavyo tunajifunza mahali hapa kuhusu neno la Mungu. Basi tufungue kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana tunakushukuru Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya kutupa wakati huu kujifunza neno lako. Nasi Bwana tunafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru Bwana. Amen. Katika vipindi vilivyopita tuliweza kujifunza somo linalosema Walk through the Bible, na tutaendelea kutembea na vipindi hivi, viko vingi vitakavyofuata. Tunatamani kwamba watu waweze kujua mambo mengi yaliyoko ndani ya Biblia. Kwa hiyo yamkini nimeshafundisha kwamba Biblia ni nini, nimefundisha Mkristo ni mtu wa namna gani, na sasa nataka tujifunze hii Biblia kuwa ni nini, ndani ya Biblia kuna vitu gani. Kwa hiyo kuna vipindi vilivyotangulia ambavyo tumeshajifunza kwamba Biblia ni kitu cha namna gani, lakini kwa ufupi nitapitia. Tulisema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu, au Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu, au Biblia ni maktaba ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema Biblia imeandikwa kwa miaka 1500 au 1600 AD, imeandikwa na watu takriban 40, ina vitabu 66. Biblia hii tunayotumia ni vitabu 66, ina sura au milango 1189 na aya zilizomo mule ndani ya Biblia hiyo ambayo inaitumia ni aya 31102. Hizi aya zinaweza zikatofautiana, lakini sio sura au milango. Aya zinaweza zikatofautiana. Kwa hiyo ukiona Biblia unayoitumia wewe ina tofauti, basi usipate shida kuona kwamba labda kitu ambacho umejifunza na tumekufundisha kwamba sio sahihi. Hapana, ila aya zitatofautiana. Lakini kama ni Biblia ya vitabu 66, basi utakuta ina sura hizi ambazo nimekuambia, waandishi ni hao hao na imeandikwa kwa miaka hiyo ambayo nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulisema Biblia imegawanyika katika makundi mawili makubwa, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lenye vitabu 39 na Agano Jipya lenye vitabu 27. Ukisoma Biblia nyingine yenye vitabu 73, Agano la Kale lina vitabu 46, lakini Agano Jipya linabaki na vitabu 27. Na katika mafundisho yetu tutatembea na Biblia yenye vitabu 66. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema Biblia hii yenye sura 1189 na yenye aya 31102 ni kwamba mgawanyiko wake Biblia Agano la Kale lenye vitabu 39 lina sura 929. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina sura 929. Kwa hiyo Agano la Kale lina vitabu 39 lakini lina sura mle ndani au milango 929. Nitakuja kuchambua Agano Jipya. Sasa ninaanza na Agano la Kale. Na hili limeandikwa kwa miaka 1000 na waandishi 30. Lakini lina mistari ambayo nimesema usitumie mistari, tumia aya 23142. Na mgawanyiko wake upo kama ifuatavyo. Imegawanyika katika sehemu ndogo ndogo. Hili Agano la Kale lenye vitabu 39 limegawanyika katika sehemu ndogo ndogo tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu ya kwanza ni vitabu vitano vya sheria ambavyo vimeandikwa na Musa. Sehemu ya pili ni vitabu 12 vya historia. Sehemu ya tatu ni vitabu vitano vya mashairi. Sehemu ya sita ni vitabu vitano vya manabii wakubwa. Na sehemu ya mwisho ni vitabu 12 vya manabii wadogo. Naweza nikawa nimekosea kutamka. Kwa hiyo ninasema kwamba nitaviweka pia hapo unapoangalia utaona. Limegawanyika katika sehemu ndogo ndogo tano. Vitabu vitano vya sheria, vitabu 12 vya historia, vitabu vitano vya mashairi, vitabu vitano vya manabii wakubwa, vitabu vitano vya manabii wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi ninakushukuru mpendwa mtazamaji, ninaamini kabisa mpaka hapo utakuwa sasa umeanza kupata picha ya uchambuzi wa vitabu vilivyomo katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma Biblia yako, na inatakiwa uizoee hivyo, uweze kujua mtumishi wa Mungu anapotamka kwamba fungua kitabu fulani, ni lazima ujue anatamka kitabu hiki ni kipi, kwamba aidha ni cha mashairi, aidha ni cha manabii wakubwa ama manabii wadogo. Kitabu hiki labda ni cha historia, labda kitabu hiki kinatoka katika lile fungu la vitabu ambavyo tunaviita ni vya Torati, vya sheria. Kwa naendelea kukusii kabisa, unapojifunza kuizoea Biblia yako, uwe na uwezo mpana wa kuelewa kwamba kitabu hiki kinatoka katika kundi lipi dogo. Yaani mtumishi anapoifungua Biblia, anapokutamka, kichwani mwako ni lazima uelewe kwamba hili ni Agano Jipya au ni Agano la Kale. Kitabu anachokitamka kinatoka Agano Jipya ama Agano la Kale. Akisema Agano Jipya, na ukishajua kwamba wewe ni Agano Jipya, kwa sababu wewe ndio unayepaswa kujua, kwa sababu ndiye unayefungua Biblia yako. Kuna sehemu nilienda nikakutana na mtu ambaye ni ana cheo kikubwa sana kanisani, kikubwa kiasi fulani. Alafu mtumishi akasema fungua kitabu fulani, na wala hakikuwa mbali. Alienda akafungua kile kitabu, akaenda mpaka kitabu cha Ufunuo. Lakini unajua kabisa amekwambia fungua kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo unajua kabisa, aha, kitabu hiki cha Kutoka ni kitabu kipo katika agano lipi, na katika agano hilo kipo katika mafungu fungu lipi. Kwa hiyo unakuwa unajua. Lakini ni mbaya sana kwa Mkristo, unaambiwa labda fungua kitabu cha Kutoka, unaenda mpaka kitabu cha Ufunuo. Unajizoesha. Na sisi au mimi ambaye nakufundisha mahali hapa, sio kwamba ni mjuzi sana wa kuijua Biblia, lakini ninataka tushirikishane pamoja wepesi na namna nzuri ya wewe kuweza kuijua Biblia. Kwa hiyo leo nimechambua kwamba Biblia hii yenye vitabu 66 na katika fungu hili kubwa lenye vitabu 39 ambalo linajulikana kama Agano la Kale, ndani yake mle yako makundi madogo madogo matano au mafungu matano yanayotengeneza vitabu 39. Na nikasema kabisa kitabu cha fungu la kwanza ambalo tunatakiwa kulijua ni vile vitabu vya sheria au vya Torati. Fungu la pili, na ili fungu la kwanza lenye vitabu ambalo linajulikana kama ni vitabu vya sheria ama vya Torati, mle ndani viko vitabu vitano. Vitabu vinavyofuata au fungu linalofuata ni vitabu 12 vya historia ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ukianza kusoma pale tu, unapomaliza Kumbukumbu la Torati, unapofuata kitabu kinachofuatia yamkini ni cha Joshua. Kwa hiyo ujue tayari unaanza kutembea kwenye vitabu vya historia 12, vitabu 12 vya historia ya wana wa Israeli. Baada ya hapo kuna vitabu vitano vya mashairi. Tunavijua unaposema Mithali, sijui nini, wimbo ulio bora na vitu kama hivyo, ni vitabu vya mashairi, viko vitano. Baada ya hapo unaenda vitabu vya manabii ambavyo kwa ujumla wake viko 17. Lakini katika hivyo vitabu vitano ni vya manabii wakubwa na vitabu 12 ni vya manabii wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapo, na vipindi vitakavyofuata tutaenda sasa kukichambua pia Agano la Kale katika Agano Jipya katika vile vitabu 27, kwamba na vyenyewe vimegawanyika katika makundi yapi na viko vipi. Tutakaporudi tena tutaweka nguvu yetu kubwa katika sasa kuvichambua vitabu vile 39 katika yale mafungu madogo madogo matano ambayo tumesema viko vitabu vitano. Kwa urahisi ninakushauri ili uweze kuvishika kwa wepesi, kumbuka 5 12 5 5 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo 5 12 alafu 5 5 12. Kwa hiyo utakuwa unajua sasa kwamba aha, ninapotamka vitabu vya Torati kwa ni vitano, vitabu vya historia ni 12, vitabu vya mashairi vitano, vitabu vya manabii wakubwa vitano, manabii wadogo 12. Na hiyo inafanya ujumla wa vitabu vilivyomo katika Agano la Kale kwa vitabu 39. Mungu akubariki sana kuwa nasi. Endelea kushiriki, soma, anasikiliza vipindi ambavyo viko mahali hapa Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi tushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Bwana, asante kwa kuwa Mungu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya kumpa msikilizaji wangu ufahamu ambao Bwana tumeuachilia mahali hapa. Taratibu Jehova, ninajua kabisa kwamba ataenda kujengeka na kuimarika katika kujifunza neno lako na vyote kwa ajili ya utukufu wako. Bariki kazi zake, familia yake, bariki ajira yake Bwana, kazi za mikono, bariki vitu ambavyo umempa Bwana yeye kuwa kama wakili kuvitunza kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya machache nikiamini na kushukuru. Amina.